Katika episodi iliyopita tumeona mambo mengi sana yanatokea, visa na mikasa vilivyosababishwa na Chandani, lakini katika episodi zinazofuata tunaona kwamba hatutakuwepo naye, kwani tayari ameshikiliwa na polisi. Sasa episodi zinazokuja tutakuwa na SSG wetu ambaye tumemzoea. Basi nikwambie tu katika episodi ya leo mambo mengi sana yanatokea. Sumu aliomezeshwa Amaira tayari imeanza kufanya kazi, huku tayari akijenga kinyongo juu ya Skandari Singili, Kulfi, lakini pia na kwa Lovely. Lakini kitendo pia anachokifanya kwa sasa kinakuwa ni kitendo cha ajabu sana, kwani kwenye birthday ya Kulfi basi Amaira anafanya jambo la ajabu sana. Nikusihi tu uendelee kufuatilia tamthilia hii, lakini utaweza kwa kufanya hivyo kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV. Basi nikukaribishe tuendelee na episodi ya leo. Enjoy. Sasa pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tuanzie pale nyumbani kwa Madam Lovely. Yuko nyumbani na amejawa na wasiwasi sana juu ya mtoto wake kutokuonekana, yani Amaira. Na tunajua Amaira alitekwa na Chandani. Sasa ni baada ya muda mfupi basi Mr. Skandari anarejea, lakini yuko peke yake, huku nyuma akiwa amefuata Kulfi. Lakini Madam Lovely anamuuliza, vipi mwanangu yuko wapi? Lakini Mr. Skandari anasema bado sijafanikiwa kumpata, bado niko kwenye harakati za kumtafuta. Basi Madam Lovely anajawa na wasiwasi sana, lakini Skandari anampa moyo na kumwambia si unaniamini mimi, usijali nitamtafuta. Na tunamwona Kulfi anakimbilia kwenye Mungu na kumwomba kwamba amrudishie Amaira wao. Hehe. Sasa baada ya muda mfupi basi Madam Lovely anakuwa kwanza kumwona Amaira anaingia mlangoni, na kitendo hicho kinamfanya kushangaa sana, huku Amaira akiwa anamkimbilia Madam Lovely. Lakini kabla hajafika basi Skandari anataka kumkumbatia, hivyo Amaira kutokana na sumu aliyoko nayo anamkwepa kabisa Mr. Skandari na kumkimbilia Madam Lovely, huku akimkumbatia na kulia na kumwambia mbona hamjaja kunitafuta, mbona hamjaja kunichukua? Lakini Mr. Skandari anamwambia samahani binti yangu, princess wangu kipenzi, nilikuwa niko kwenye harakati za kukutafuta, lakini nashukuru Mungu umerejea, uko salama. Na Madam Lovely kumwambia uko salama mtoto wangu, basi anakiri kweli yuko salama, lakini sumu aliyoko nayo kichwani ndo inasababisha Amaira anakuwa hivyo, kwani tayari ameshagundua kwamba Mr. Skandari sio baba yake, na ndo maana anaonyesha mapenzi kwa Kulfi na hamjali tena Amaira. Hehe. Sasa inapokuwa tatizo ni kwamba Kulfi anafurahi sana, lakini Amaira tunajua hampendi kabisa Kulfi kumuona pale nyumbani. Lakini tunakumbuka kwamba kipindi Amaira anaokolewa, basi yule mtu alikuwa anamuokoa alishamwambia kabisa kwamba Skandari Singili sio baba yako, bali baba yako ni Tevali pamoja na Madam Lovely, hao ndio wazazi wako kamili. Lakini pia Chandani alishamwambia kwamba mimi sikupendi, mimi kila kitu changu ni Kulfi. Basi kipindi hicho Amaira akiwa anajua kwamba anaongea na Skandari Singili. Lakini Amaira anaporejea nyumbani, pale mkononi alikuwa ameshikilia picha ya Tevali. Sasa anapounganisha matukio hayo anapata ukweli na kujua kwamba kweli Skandari Singili sio baba yangu. Hehe. Sasa ndo maana tunamuona kwamba anaporejea nyumbani anakataa kabisa kumkumbatia Skandari Singili. Lakini Madam Lovely yeye na Skandari wanajua labda kwa sababu hawakwenda kumsaidia Amaira ndo maana anakuwa yuko kwenye hali hiyo yenye hasira na chuki kweli kweli. Hehe.
Lakini kwa upande mwingine pale tunamwona Amaira akiwa bado amekumbatiwa na Madam Lovely akiwa anawaza mambo mengine. Basi Mr. Skandari anaamua na yeye kumwambia Amaira juu ya yale yote yaliyomtokea na kumwambia ulikuwa unaishi naye alikuwa sio mimi, yule alikuwa ni Chandani na wala sio Skandari Singiri, mimi ambaye ndo baba yako. Sasa unapofanya hivyo Amaira unafanya vibaya, na kumwambia nilikumisi sana binti yangu, malkia wangu, kwa kipindi chote hicho ambacho sikuwa pamoja na nyie. Nilikuwa kutokana na matatizo nilipata mshtuko na ubongo wangu ulikuwa hauko sawa kabisa. Kwa hiyo ni muda mrefu, lakini tunamwona Amaira bado anamng'ang'ania Madam Lovely na kukataa kabisa kwenda kwenye mikono ya Skandari Singili. Hehe. Kinyongo na chuki aliyopandikizwa bado inafanya kazi. Sasa pale pale Amaira anaamua kuondoka na kwenda sehemu nyingine, lakini Skandari Singili anashikwa na mshangao na kusema kwamba kwani Kulfi ni nini kimetokea kwa Amaira? Lakini Madam Lovely anamwambia mimi namjua sana Amaira, hebu ngoja wewe usijali, ngoja nitaenda kuongea naye. Lakini wao wakahisi labda ameondoka kwa sababu ametambulishwa kwamba Amaira nani Kulfi ni dada yake, hivyo kwa sababu hakupenda hata siku moja kuchangia Kulfi, kuchangia baba mmoja na Kulfi, ndo maana ameshikwa na hasira. Lakini tunajua kwamba tayari Amaira ameshagundua kwamba Skandari Singili sio baba yake na baba yake ni Teval. Lakini kwa Madam Lovely pia anajutia na kumwambia Skandari kwamba anajuta sana kwa kumlea Amaira vibaya, kwani nilishawahi kumwaminisha kwamba yeye hatakiwi kuchangia baba mwingine na mtu mwingine yoyote yule. Sasa lakini usijali, mimi nitaongea naye na nitajitahidi sana nimbadilishe mawazo hayo, ajue tu na aelewe kwamba yeye na Kulfi wamechangia baba. Hehe. Lakini pamoja na Madam Lovely kusema hayo yote, basi Amaira aliwageukia na kuambia kwamba naelewa kila kitu. Na baada ya hapo basi akaondoka na kuelekea nje. Kila mtu akabaki na la kwake kichwani kwamba Amaira anaelewa kila kitu. Kitu gani anakielewa? Sasa kwa Mr. Skandari kwa kweli hii inakuwa ni changamoto, na msimu huu tunaona Amaira anaweza akampasua kichwa kweli kwa ajili ya mawazo. Lakini tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma Teval alitamani sana binti yake awe ni Kulfi, kumbe alishagundua kwamba Amaira yeye ni pasua kichwa, ndio maana akaamua kuondoka na kutokomea kabisa. Sasa kipindi hicho Amaira ameenda zake amekaa, basi Kulfi jinsi alivyo na ustaarabu na hekima alimfuata na kumwambia Amaira, kwa nini unafanya hivyo? Hehe. Na kumwambia baba anakupenda na mimi pia ninakupenda na kila mtu kwenye nyumba hii anakupenda Amaira, na hata kama unaniona niko hapa, mimi siko hapa kwa ajili ya kukuibia baba yako, hapana. Lakini pamoja na Kulfi kuongea maneno hayo yote, Amaira anamgeukia na kumwambia wewe utakuwa lini? Mbona kila siku wewe unazidi kuwa bogus? Ina maana kila kitu mtu mzima anachoongea wewe unakiamini? Basi baada ya Amaira kuongea hayo, anaamua kuondoka zake. Na baada ya hapo basi Kulfi anabaki na mawazo mengi sana kichwani, kwa sababu mambo yote hayo aliyoyaongea Amaira hamna linaloingia kichwani wala alilolielewa lolote lile. Lakini baada ya mambo yote hayo kupita, basi tunamwona Skandari amekaa pamoja na Love Amaira, basi wakawa Lakini baada ya mambo yote hayo kupita, basi tunamuona Mr. Skandari amekaa pamoja na Kulfi huku akiwa wanapiga stori nyingi sana kwa upendo na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo anamwambia Kulfi, sitamani nikupoteze tena katika maisha yangu, nimekuwa mbali sana na wewe, umeakosa malezi ya baba kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kwa hayo yote yakiwa yanaendelea, tunamuona Amaira amekaa zake nyuma na anawasikiliza. Ndipo Amaira anaamini kwamba kweli Mr. Skandari kwa sasa anipendi kabisa, anampenda Kulfi. Lakini pale pale Mr. Skandari anamwambia Kulfi, kwa sasa anataka nikubadilishe jina. Na kabla hajamalizia, Madam Lovely anatokea na kumwambia Mr. Skandari, nataka unipe Kulfi sasa mimi ni mlee. Skandari anashangaa sana kwa maneno ya Madam Lovely, kwani hakujua anachokimaanisha, na kumwambia Kulfi sasa utaitwa Kulfi Skandari Singili. Tunaona familia inakuwa inabamba moto sana. Amaira anaonekana kama ametengwa, huku Madam Lovely, Skandari na Kulfi wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa wanajenga familia nzuri sana. Lakini kivuruge ni huyu Amaira ndo anaikosesha amani familia hii, kwani yeye anatamani tu apendwe yeye kama yeye na wala Kulfi asipendwe. Kweli inakuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa baada ya mambo mengi yote hayo kutokea na Amaira kulia na kuhisi kama anatengwa, lakini tunaona leo ni siku ya birthday ya Kulfi. Na Mr. Skandari Singili anamwambia na kuamua kwamba kumwambia Kulfi kwamba natamani nikufanyie birthday kubwa na nilifanye malimbikizi yote ambayo sikuwahi kukufanyia birthday, basi natamani niifanye kwenye birthday hii na nikupe zawadi zote ambazo sikuwahi kukupa huko mwanzoni. Lakini kwenye birthday hii basi Mr. Skandari anaambia kwa kipindi cha miaka 8 yote ambao hatukuwahi kuonana wala kukufanyia birthday, basi nitakupa zawadi za miaka yote 8. Lakini pia tukumbuke kwenye birthday hiyo Amaira na yeye yupo na anashiriki kwenye birthday, lakini tunamuona hana furaha kabisa, kwani anahisi kama jambo linalofanyika sio sahihi kwa Kulfi. Sasa kwenye birthday pale Mr. Skandari anamwambia Kulfi maneno mazuri sana na kumwambia nilihitaji faini kwa kitendo nilichokifanya, kwa sababu mtu ambaye anachelewesha jambo anahitaji kupigwa faini. Ni kipindi cha miaka 8 sana sikufanya hivi, ningetakiwa nifanye kama ninavyofanya leo. Sasa maneno hayo yanamuumiza sana Kulfi na kuona kama anaonewa, kwani tumeshajua moyo wake umejawa na chuki na wivu, anatamani kama yeye ndo angekuwa anafanyiwa hayo yote. Lakini Kulfi alivyomstaarabu na kumwambia Skandari Singili, wala usijali, mimi zawadi yangu kubwa ilikuwa ni wewe na sasa nimekupata. Lakini pale pale Amaira anaamua kuondoka zake, lakini Mr. Skandari basi anamfuata na kujaribu kumwelewesha, kumwambia kwamba hii ni birthday na wewe huwa tunafanya ikifika wakati wako tunakufanyia hivi hivi. Basi Mr. Skandari alitumia muda mrefu sana kumwelewesha Amaira, lakini alipata kuelewa na kuamua kurudi, lakini kiushingo upande. Sasa upande wa kina Rocket ambaye ni marafiki zake na Kulfi, tumeona sasa hivi wako huru na wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Kulfi, huku wakiwa na furaha, amani na upendo juu ya rafiki yao. Sasa kimpembe kinakuja wakati Kulfi anaambiwa awape wapendo wake keki. Basi alikata keki na kuwalisha watu wote, lakini anapofika kwa Amaira Kula keki ambayo Kulfi alikuwa ameikata, na alichokifanya ni kitendo cha kishujaa sana. Alichukua keki na kumpaka Kulfi usoni, lakini Mr. Skandari alishangaa sana na kumwambia Amaira, ni kitu gani unakifanya hicho? Lakini Amaira alivyojasiri anamwambia mbona ni kawaida tu. Lakini Amaira aliona kama haikutosha alivyompaka na mkono, basi alichokifanya alimvuta Kulfi na kuweka uso wote kwenye keki. Sasa Mr. Skandari anashikwa na hasira sana na kumwambia Amaira, ni kitu gani unakifanya? Lakini tunakumbuka Amaira ni mtoto mwenye kinyongo na kiburi, wala hakujali maneno ya Mr. Skandari. Jambo la ajabu sana. Basi birthday inaishia hapo, lakini kila mtu alishangazwa sana na kitendo kile alichokifanya Amaira. Birthday inaisha na kila mtu anakwenda kwao. Sasa kwa upande wa Mr. Skandari kweli anaamua kurudisha fadhila kwa malaika ambao walimlea kipindi chote hicho akiwa ni mlemavu wa ubongo, na maanisha anaamua kufunga safari na kwenda kwa kina Paki na Nandini ambao wamekuwa ni watu waliomlea kipindi chote hicho akiwa hana ufahamu mzuri. Lakini Mr. Skandari anapofika nyumbani kwa Nandini, basi Nandini anamwita Bola. Hehe, jambo ambalo linamfanya Nandini kushtuka sana na kusema samahani, wewe ni Skandari Singil. Lakini Mr. Skandari hakumaindi hilo jambo lolote, bali alimwambia Nandini, nimekuja kurudisha fadhila, huku akiwa ameshika zawadi nyingi sana kwamba kwa watu aliokuwa anaishi nao. Hili kweli linakuwa ni jambo nzuri sana. Sasa nikwambie tu mimi sina la ziada. Mwambie tu mwenzako kwamba huku kwa kina Kulfi kumenoga, mambo ni matamtam kweli kweli. Sasa usisahau kumkaribisha na mwenzako afanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo hatazijutia MB zake, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Mimi nikuage tu nikwambie bye bye na ninakupenda sana.